Ndiyo maana leo msingi wa Ukristo wa kweli umejengwa juu ya mitume na manabii, kwa maana hao ndio walitembea na Bwana Yesu Kristo, walipewa maagizo na utume wa moja kwa moja. Tunasoma katika kile kitabu cha Waefeso sura ya 2 ule mstari wa 20, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Narudia tena, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Kwa nini mitume? Kwa kuwa mitume walitembea na Bwana Yesu, walianza ibada akiwepo, walijazwa na Roho Mtakatifu sahihi pale siku ya Pentekoste. Tunasoma katika Matendo 1:8, Bwana Yesu anaagiza, anasema mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Na wale mitume na watakatifu wa mwanzo waliokuwa chumba cha juu, kama tunavyosoma katika kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa 4 na kuendelea, walipokea Roho Mtakatifu ambaye kwa huyo ndio aliwafundisha na kuwaendesha katika ukweli ambao Bwana Yesu Kristo aliuleta hapa duniani. Hii ni saa ya kurejesha Ukristo wa kweli, yaani Ukristo wa Biblia. Maana Ukristo wa sasa katika makanisa mengi, katika nyumba nyingi za ibada, mbele za Mungu aliye hai, sio Ukristo. Mungu akitazama Ukristo wa sasa anaona upagani, anaona upotovu. Ndiyo maana Bwana Yesu Kristo alisema katika kile kitabu cha Luka sura ya 18 ule mstari wa 8, atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataikuta imani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kumbe ipo imani ambayo Bwana Yesu Kristo aliacha hapa duniani. Upo Ukristo ambao Bwana Yesu Kristo aliwacha hapa duniani. Kwa hiyo basi Ukristo huu ambao tunakwenda kuzungumza habari zake umewekwa msingi katika Kristo Yesu, yaani mwanzilishi wa Ukristo na Biblia, yaani kitabu kitakatifu cha Mungu. Mpendwa, tunasoma katika kile kitabu cha Yohana sura ile ya 12 mstari wa 48, Bwana Yesu anasema, yeye anikatae mimi, asiyekubali maneno yangu, anaye amhukumuye. Neno hilo nililolinena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Kwa hiyo Ukristo wa kweli haupimwi kwa maneno ya watu, haupimwi kwa taratibu za kanisa fulani. Ukristo wa kweli ambao ndio njia kweli ya mbinguni inapimwa kwa neno la Mungu. Bwana Yesu aliacha imani ya Ukristo na kanisa ambalo ni washirika. Kwa hiyo leo hii inapokuletea kipindi hiki cha Ukristo wa kweli, lengo ni kukujenga katika imani sahihi, hasa kwa wakati huu wa mwisho ambapo tunaona dalili zinaonyesha kwamba tupo katika wakati wa mwisho. Hii dunia inaelekea kuisha, lakini je, inaisha ukiwa ndani ya imani sahihi? Inaisha ukiwa ndani ya Ukristo wa kweli? Kwa kuwa tunasoma katika kile kitabu cha Matendo 26 mstari wa 17, Bwana Yesu Kristo anamwagiza Mtume Paulo, anasema, lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao. Uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Kwa hiyo imani ya kweli imejengwa ndani ya Kristo Yesu. Ukristo wa kweli umejengwa ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye ndio amefunuliwa katika Biblia. Maana maandiko yanasema katika Yohana sura ya 1 mstari wa 1, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa 14, naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Kwa hiyo kumbe Bwana Yesu Kristo leo amefunuliwa katika neno lake. Kwa hiyo tunapoishi katika wakati huu wa mwisho, ndugu mpendwa, tunapotaka kurejesha Ukristo wa kweli, tunakwenda kurejesha ule Ukristo ambao Bwana Yesu Kristo neno yeye aliurejesha hapo alipokuja duniani kuanzia Moja tunaona Bwana Yesu amezaliwa duniani, lakini akatembea duniani hapa kwa miaka 33. Baada ya pale akarudi katika utukufu wake, baada ya kutuachia Ukristo sahihi. Ndiyo maana leo msingi wa Ukristo wa kweli umejengwa juu ya mitume na manabii, kwa maana hao ndio walitembea na Bwana Yesu Kristo, walipewa maagizo na utume wa moja kwa moja. Tunasoma katika kile kitabu cha Waefeso sura ya 2 ule mstari wa 20, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Narudia tena, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Kwa nini mitume? Kwa kuwa mitume walitembea na Bwana Yesu, walianza ibada akiwepo, walijazwa na Roho Mtakatifu sahihi pale siku ya Pentekoste. Tunasoma katika Matendo 1:8, Bwana Yesu anaagiza, anasema mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Na wale mitume na watakatifu wa mwanzo waliokuwa chumba cha juu, kama tunavyosoma katika kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa 4 na kuendelea, walipokea Roho Mtakatifu ambaye kwa huyo ndio aliwafundisha na kuwaendesha katika ukweli ambao Bwana Yesu Kristo aliuleta hapa duniani. Hebu tuone ushuhuda wa Mtume Petro. Tunausoma huo katika kitabu cha Petro wa pili ile sura ya 1 mstari wa 16. Maana tukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeuona wenyewe ukuu wake. Kwa hiyo tunaona Bwana Yesu alitembea na mitume wake. Kwa hiyo Petro anatoa ushuhuda wa moja kwa moja, yani lively experience, alikuwa naye, aliona nguvu za Bwana Yesu, aliona kurejeshwa kwa imani sahihi. Kwa hiyo Petro anatupa ushuhuda wake, maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu. Kwa hiyo Ukristo sio imani fulani iliyotungwa, hapana. Ukristo ndio imani sahihi ambayo Mwenyezi Mungu aliikusudia iwe ndiyo njia ya wokovu kwa watu ambao wako duniani kwa sasa, lakini wanatarajia kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana Mtume Paulo katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 10 anasisitiza kwa Roho Mtakatifu akisema, kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, na aliweka msingi, na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Leo huwezi kuita Ukristo kitu ambacho hakina msingi kwenye Biblia. Leo huwezi kuanzisha utaratibu mpya wa ibada ambao mitume wa Bwana Yesu Kristo hawakufanya. Kama tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, tunapaswa kuabudu kama walivyoabudu, tunapaswa kuenenda kama walivyoenenda. Ndio tutajiita Wakristo halisi, Wakristo.